Umeona vizuri? Hii mikataba ya kishetani unaambiwa hamna kuimba neno Mungu, hamna kuimba neno Yesu. Taja kama unataja Mungu kwa sababu hajulikani Mungu ni nani. Umeelewa vizuri? Sasa Wakristo wengi, nyimbo nyingi sasa hivi za waimbaji wa nyimbo za Injili inspiration, lakini ukipewa mikataba kule kuzimu, unapewa mikataba kule Freemason, unaambiwa hakuna kutaja neno Yesu. Sasa angalia nyimbo za Martha Mwaipaja sasa hivi, kuna neno Yesu? Huwezi ukakuta kuna neno Yesu kwa sehemu kubwa, utakutana neno Mungu tu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Mungu, Mungu. Umeelewa vizuri? Sasa angalia hapa, kama kitendo kile ambacho kimemfanya, kama kweli yule ni mama yake, hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza ikamgeuza Martha ya kawaida ya kumsahau mama yake aliyemweza kumweka tumboni miezi 9, akamlea akakua. Haipo nguvu nyingine tofauti na mikataba ya kishetani, ambayo hiyo mikataba kwamba ili ufanikiwe kwenye mziki wako wa Injili, hakuna kutaja neno Yesu, taja neno Mungu ili uonekane bado uko kwenye nyimbo za Injili, ili uendelee kuendelea kupasua mawimbi, uende viwango, umiliki magari ya mapesa, umiliki majumba ya mapesa, lazima ukubali sharti. Sharti la kwanza, usisaidie labda mama yako, usiwe na communicate na ndugu yako, kwa sababu mikataba mingi ya kuzimu inakuwepo mizito sana.